Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, na moja kati ya yale tuliokuwa nayo wakati huu ni pamoja na kundi la wapiganaji la Wagner la kutoka nchini Urusi linazidi kujiimarisha barani Afrika na linatajwa kuwa kichocheo cha Waafrika wengi kuipenda Urusi. Kundi la Wagner la Urusi limepata mafanikio katika maeneo mengi barani Afrika na kusaidia bara hilo kuimarisha uhusiano na Urusi. Kundi hilo sasa linaendesha pia shughuli za kiuchumi katika bara hilo la Afrika. Kikosi cha Urusi Wagner ambacho kwa miaka mingi kimefahamika kwa shughuli za kijeshi barani Afrika kinaendelea kupanua wigo wa shughuli na kujumuisha harakati za kiuchumi, kitamaduni na kijamii kwa lengo la kutetea maslahi ya Urusi barani Afrika. Na tangu kiongozi wake wa Wagner Yevgeny Prigozhin alipofariki katika ajali ya ndege baada ya kuingia katika mgogoro na Rais Vladimir Putin mnamo mwezi Juni mwaka 2023, kundi la Wagner limesogea karibu na serikali ya Urusi na kuwa wakala wa Urusi japo sio rasmi. Mtafuti wa mitaala ya kimataifa na kikanda katika chuo cha Giga cha mjini Hamburg, Hega Ali amesema kundi la Wagner ni muhimu kwa Urusi kwa sababu linaendelea malengo yake rasmi ya kidiplomasia ya Urusi. Kundi hilo linaendeleza diplomasia ya Urusi katika mataifa ya Afrika na ni kwa ajili ya serikali ya Urusi ndio mfadhili wa majeshi ya nchi kadhaa kushirikiana na nchi nyingine na jumuiya ya BRICS. Na kwa sababu hiyo sheria za kimataifa zinayahusu majeshi rasmi, kundi la Wagner linazingatiwa kuwa ni kundi la wakandarasi tu. Baada ya kifo cha Prigozhin, baadhi ya vikosi vya kundi hilo la Wagner vimewekwa kwenye kitengo cha Afrika, lakini kikosi kipya kimewekwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Hata hivyo, Wagner sio wakala pekee wa Urusi barani Afrika. Vyombo vya habari vya Magharibi vinasema kwamba Urusi inafanya juhudi ya kueneza propaganda dhidi ya nchi za Magharibi, na ndio sababu Urusi imejenga taasisi za kitamaduni ikiwa ni pamoja na ile ya Bangui katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mamia kadhaa ya watu wanajifunza lugha ya Kirusi kwenye kituo hicho cha utamaduni. Uhusiano kati ya Wagner na serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati ni ya ndani sana. Wagner wanamlinda rais wa nchi hiyo na pia wanashirikiana kwa ukaribu na majeshi ya nchi hiyo ili yaweze kutimiza lengo la kuidhibiti nchi hiyo inayokabiliwa na mgogoro. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la DW. Kwa mujibu wa taarifa, kikosi hicho cha Kirusi cha Wagner kina kati ya wanajeshi 1500 hadi 2000 ambao wapo katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Urusi na Jamhuri ya Afrika ya Kati zimetiliana saini mkataba juu ya ulinzi. Urusi inapanga kujenga kituo cha jeshi cha anga. Chini ya mkataba huo, kampuni za Urusi zinaendesha shughuli za mgodi wa dhahabu na uzalishaji ambao ni chini ya mamlaka za Wagner. Na nchini Niger, Wagner wanaoshikilia uwepo wa nchi hiyo kama anavyoeleza Hega Ali, mtafiti wa mitaala ya kimataifa na ya kikanda kwenye chuo cha Giga cha mji wa Hamburg. Wagner wanaweza kufanya shughuli mbalimbali barani Afrika pia kama kundi binafsi na hivyo kutowajibika juu ya sheria na mikataba ya kimataifa. Kwa sasa kundi hilo linashiriki katika mgogoro wa nchini Libya na pia kwenye eneo la ukanda wa Sahel. Bado linatumika katika kuhakikisha linapambana na magaidi ambao wakati huu wanazidi kuleta fujo na kadhia katika maeneo ya nchi mbalimbali za Sahel. Mtazamaji, kwa mujibu wa DW, shirika la habari la nchini Ujerumani limeeleza namna kundi hilo la wapiganaji kutoka nchini Urusi Wagner linavyofanya kazi katika bara la Afrika, na kwa namna moja ama nyingine kundi hilo linatajwa kuwa moja kati ya vichochezi vya bara la Afrika kuwa na uhusiano mzuri na Urusi, na wakati huu kundi hilo linashiriki hata katika shughuli za kibiashara na kiuchumi, hasa katika uchimbaji wa madini katika baadhi ya nchi. Inawezekana kundi hili likatengeneza njia nyingine kama ambavyo nchi za magharibi zilizofanya siku za nyuma katika kuchukua baadhi ya migodi katika Afrika, na hivyo Urusi ikatengeneza njia nyingine ya urahisi wa kuweza kuchukua rasilimali za Afrika. Lakini wataalamu wengine wa mambo wanasema kwamba Urusi pamoja na Afrika zimekuwa na uhusiano wa miaka mingi. Baadhi ya mataifa yamekuwa yakishirikiana na Urusi na Urusi imekuwa ikiyaokoa katika baadhi ya majanga baadhi ya mataifa ya Urusi. Hata katika nyakati za kutafuta uhuru, inadaiwa baadhi ya nchi zimepata msaada kutokana na nia njema iliyotoka kwa Urusi. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The World News, tutakujuza mengi yanayojiri kila kukicha.